Kuna kuona kwa jinsi ya roho. Haleluya. Huko ndiko anakozungumzia. Maanake kila tatizo au chochote kinachokuja katika maisha yako inabidi ukiangalie mara mbili tatu kwa macho ya roho, maana kila chochote ambacho kinatokea katika maisha yako kimeratibiwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hauna haja ya kukiangalia kwa macho ya damu na nyama, bali unatakiwa ukiangalie kwa roho, namna gani hiki kitu kinakuja mbele yangu. Haleluya. Wengine hata kabla ukipata neema unashutukia ghafla tu hilo kitu imekwisha kuonekana katika ulimwengu wa roho, aidha kwa maono au kwa ndoto. Mungu amekwambia. Unaona nini? Sasa hebu waza yule mtu. Yesu alichokifanya akasema, basi wakamuomba wakamsihi, tunakusihi tuwaingie hao nguruwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa najiuliza kitu kimoja wakati natafakari hili neno. Hivi mtu yule ambaye anachunga nguruwe, nguruwe 10 wakipotea,
Aliyekuwa huko kwenye nchi ya Wagerasi, bila shaka, kwa sababu na mimi niko kwenye hii sekta ya utabibu, ningemwambia huyu apelekwe psychiatric kwa sababu akili yake, yani uwezo wake wa kuelewa amescore zero. Anasema haleluya. Endelea. Hauna haja kumwambia ndugu yako mambo yanayoendelea. Ukiona bora umshirikishe, mshirikishe, lakini unapopita kwenye tabu, nenda kwa mchungaji wako, nenda kwa mtumishi ambaye umemwamini kwamba anaweza kunisaidia kunibebea mizigo. Hauna haja kwenda kwa mataifa na kuwashirikisha vitu vyako hata akaanza kukusambaza, bali unamhitaji Yesu, nao ndio atapanda kukata tamaa zaidi.
Sikuombee upate ameita Yesu. Wanafunzi hapa atakatisha tamaa maka kesho na mtihani. Akasema maswali akakukamata ukasema sasa ndo Yesu yenyewe hiyo. Roho Mtakatifu hii hajaisema atakuwa nimesema mwenyewe. Haleluya. Nikukamata. Na Mungu akupe neema ya kupita kwenye hilo swali. Hilo nisilizungumze. Haleluya. Kesho mtu anaweza kaa kwenye mtihani kumbe ninaona ni